Watoto wa Mungu Baba aliye hai, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru sana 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 Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu kwa nafasi tena aliyotupa kwa ajili ya utukufu wake. Tumekusanyika kwa jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo, na ibada tulionayo ni ibada ya maombi, ikiwa imesimama kwenye msingi wa neno la Mungu na kwa jinsi ambavyo Roho Mtakatifu wa Mungu ameikusudia iwe. Kwa hiyo kwa moyo wa unyenyekevu kabisa ninakukaribisha katika ibada hii. Ninayesema nawe ni Mama Elwa, Jesus is the way. Neema ya Mungu imenisimamisha tena katika nafasi hii kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mimi ni chombo tu. Imani yako yote weka kwa Mungu na kwenye neno lake ambalo latosha kabisa kukuokoa na kukutoa kwenye maangamizo yako yote, ewe mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nitakwenda kufungua ibada hii kwa maombi. Amen. Alafu tutaangalia ujumbe ambao Roho Mtakatifu ameuachilia katikati yetu, na ujumbe unasema, je, unaona mlima gani mbele yako? Basi mpe nafasi Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, mwenye kuhamisha milima, ajulikane maishani mwako. Yesu akijulikana maishani mwako, milima itayeyuka, maana yeye ndiye ayeyushaye milima. Haleluya. Tufungue ibada hii kwa maombi. Baba, ninasema asante. Asante kwa nafasi hii tena uliotupa kwa ajili ya utukufu wako. Tumekusanyika kwa jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo. Hatuna jinsi ambavyo tunaweza kujihesabia haki bila damu yako Yesu. Tunakuja kwako katika agano la damu yako takatifu. Ni mimi Baba, mtumishi wako, mtumwa wako, kuhani wako uliyenichagua kwa damu yako takatifu na kwa mapenzi yako Bwana, niifanye kazi yako kwa ajili ya utukufu wako. Baba, katika agano la damu yako takatifu ninakuja kwako na kondoo wako hawa Bwana, watoto wako wa kike na wa kiume, katika pande zote, katika kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Bwana Yesu, ni sisi hatuchoki kuja mbele zako. Tumekusanyika tena kwa mamlaka kuu ya jina la Yesu, tumekusanyika tena kwa damu ya Yesu na uweza wa Roho Mtakatifu wa Mungu, tumekusanyika tena. Baba, nasema asante. Asante Bwana kwa uhai tulio nao unaotoka kwako. Asante kwa kutulinda na hatari zote za mwilini na za rohoni. Asante Bwana Yesu, tumekuona ukitupigania vita vyote vya sirini na vya wazi. Asante Bwana kwa kuwa Bwana, hata tulipofikisha hatua moja ambapo adui alikuwa anajitayarisha kushangilia ushindi, hakika Bwana Yesu ulizuia, umezuia mabaya yote Bwana. Umetusimamisha tena tuzidi kuliitia jina lako na kuzidi kusema Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Oh, haleluya. Baba, nasema asante kwa kuwa wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Nami Baba, katika agano la damu yako takatifu, ninakusihi Mungu, rehema zako na neema yako juu yangu na juu ya watoto wako wa Bwana, pande zote, katika kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Hili ni kanisa lako Bwana, watoto wako ambao Mungu umewapenda upeo, ni watu wako Bwana, ni mali yako ambao Mungu una wivu nayo sawa sawa na neno lako Bwana. Baba, katika agano la damu ya Yesu naingia kwenye kiti cha rehema na neema, naingia na damu ya sadaka ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, naingia Baba na kondoo wako wa Bwana, na kusihi msamaha wa damu yako takatifu juu yangu na juu ya kanisa lako hili Bwana. Baba, nakuomba utusamehe popote tulipokosa, iwe ni kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo, kwa kutokutimiza mapenzi yako, kwa kujua au kwa kutokujua, kwa kukusudia au kwa kutokukusudia. Ninajua jambo moja tu, mimi na watoto wako wa Bwana, kondoo wako wa Baba, tumekutenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wako. Tunashuka Baba katika agano la damu yako takatifu kwenye kiti cha rehema na neema, tunaingia na damu ya Yesu kwa ujasiri kabisa. Baba, tunakusihi utusamehe na uturehemu na utusafishe kwa damu yako takatifu ya agano jipya. Roho Mtakatifu wa Mungu, Roho wa utakaso, Roho wa neema na rehema, utujaze, utusafishe katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, kwa maana kwako kuna msamaha, ili jina lako liogopwe. Baba, katika agano la damu yako takatifu tunakusanyika mezani pako Bwana. Tuhudumie Baba sawa sawa na mapenzi yako. Ile neema uliyoikusudia kupitia ibada hii Bwana ikazidi kumfunika kila mmoja wetu Bwana, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Watoto wako wa Bwana wanahitaji msaada kwako Baba, wewe uliyezifanya mbingu na nchi, usiyeiacha miguu yetu isogezwe, haulali hausinzii usiku na mchana. Asante kwa ujasiri huu tulio nao ndani yako Baba, ya kwamba tukiomba kwa jina lako Yesu sawa sawa na mapenzi yako, hakika tunapokea. Baba, tumekusanyika tena katika ibada hii ya maombi. Roho Mtakatifu wa Mungu, naomba uongoze, ongoza neno lako, ongoza mioyo yetu, ongoza nafsi zetu, kamata kila eneo la maisha yetu, kamata vinywa vyetu kwa ajili ya utukufu wako Bwana. Sisi ni wa kwako Bwana Yesu milele, katika jina la Yesu. Na wewe Yesu ni wa kwetu sisi milele, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa neema hii ambayo tunatembea ndani yake. Ndani yako Bwana Yesu tunakwenda, tunaishi na kuwa na uhai wetu hakika. Baba, asante kwa ajili ya ibada hii. Roho Mtakatifu wa Mungu, yale ambayo umenikusudia nipate kutamka juu ya kanisa lako Bwana, kwa ajili ya utukufu wako, kamata kinywa changu, moyo wangu Bwana, ninajiachilia kwako sawa sawa na mapenzi yako Baba. Wakuone wewe Bwana, walione neno lako, wakuone wewe Yesu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Na malaika zako Bwana tunawaalika wa mavuno katika ibada hii kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Sante Yesu, kwa kuwa wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Malaika zako Bwana wenye kutushindia na kutupigania vita vyote wakasimame sasa. Ninawafungulia malaika wa Mungu njia kwa damu ya Yesu. Asante Yesu, katika jina la Yesu naimwagia ibada hii damu ya Yesu. Kila inapopita inapita katika mamlaka kuu ya damu ya Yesu, na hakuna chochote kile kilichojiinua, kinachojiinua na kitakachojiinua juu ya elimu ya Mungu kitakachokuwa na nafasi ya kugusa ibada hii, kwa kuwa imefunikwa kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Na yale ambayo Mungu umeyakusudia kwa ajili ya utukufu wako Bwana yanatimia katika jina la Yesu. Asante Yesu, kwa kuwa ni mwema sana, kwa maana fadhili zako ni za milele, katika jina la Yesu Kristo. Na kila mmoja wetu aseme amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Je, unaona mlima gani mbele yako? Mtoto wa Mungu, yamkini unaweza ukawa unaona milima mingi sana mbele yako. Milima ni yale ambayo yanakuzuia usione kesho yako, yanakuzuia usipige hatua kwenye maisha yako. Kama unayaona hayo sasa, basi neno hili limekufikia kwa wakati. Niko hapa kukwambia, mpe nafasi Bwana Yesu, mpe nafasi Yesu Kristo mwenye kuhamisha milima ajulikane maishani mwako. Amen. Chochote kile kinachozuia usifikie mahali Mungu alipokukusudia, wala usitimize kusudi la Mungu kwenye maisha yako, leo hii kwa maombi haya na kwa neno hili lenye pumzi ya Mungu, Roho wa Mungu anakwenda kukiondoa sasa katika jina kuu la Bwana Yesu. Na wote tuseme amen. Amen. Oh, haleluya. Ijulikane muhamisha milima, ijulikane Yesu, ijulikane mtenda miujiza, ijulikane Yesu, ijulikane uko peke yako, ijulikane Yesu, ijulikane wewe ni Mungu, ijulikane Yesu, julikana, ujulikane muhamisha milima, ujulikane Yesu, julikana, ujulikane mtenda miujiza, ujulikane Yesu, ujulikane uko peke yako, ujulikane Yesu, ujulikane wewe ni Mungu, ujulikane Yesu, julikana, ujulikane muhamisha milima, Ujulikane maishani mwetu, ujulikane mtenda miujiza, ujulikane Yesu. Ujulikane uko peke yako, ujulikane Yesu. Ujulikane wewe ni Mungu, ujulikane Yesu, julikana, ujulikane muhamisha milima, ujulikane Yesu, julikana, ujulikane mtenda miujiza, ujulikane Yesu. Ujulikane uko peke yako, ujulikane Yesu. Ujulikane wewe ni Mungu, ujulikane. Twakutukuza na kutukuza muhamisha milima, na kutukuza Yesu, haleluya, na kutukuza mtenda miujiza, na kutukuza Yesu. Twakutukuza uko peke yako, na kutukuza Yesu. Twakutukuza wewe ni Mungu, twakutukuza Baba. Julikana, ujulikane muhamisha milima, ujulikane Yesu. Ujulikane mtenda miujiza, ujulikane Yesu, julikana, ujulikane uko peke yako, ujulikane Yesu. Ujulikane wewe ni Mungu, ujulikane maishani mwetu, ujulikane muhamisha milima, ujulikane Yesu, julikana, ujulikane mtenda miujiza, ujulikane Yesu, haleluya. Ujulikane uko peke yako, ujulikane Yesu, ujulikane wewe ni Mungu, ujulikane. Oh, haleluya, haleluya, tumshangilie Bwana. Msisitizo uko katika mpe nafasi Bwana Yesu ajulikane. Katikati ya hayo maji mengi, katikati ya hiyo milima, mpe nafasi Bwana Yesu ajulikane. Wangapi tuko tayari kumpa nafasi Bwana Yesu? Kwa hiyo kwa wewe ambaye uko tayari kumpa nafasi Bwana Yesu ajulikane, utanyanyua mkono wako juu na tutaomba pamoja sala hii, na baada ya sala hii utakwenda kushika moyo wako, mimi nitakwenda kukuombea kwa jina la Yesu. Amen. Na milima ambayo ulikuwa unaiona mikubwa sana inakwenda kuwa tambarare, kwa kuwa yule ayeyushaye milima umemkaribisha apate kujulikana kwenye maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nyosha mkono wako juu, mpe nafasi Yesu ajulikane. Sema, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, ninakukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Asante kwa kunipa nafasi hii ya upendeleo. Ndipo sasa Bwana ninajiachilia kwako, ninaomba ujulikane. Karibu Bwana Yesu kwenye maisha yangu, kwenye moyo wangu, kwenye nafsi yangu, kwenye fahamu zangu, kwenye mapito ninayopitia. Yesu mwana wa Mungu uliye hai, karibu, karibu Bwana Yesu, karibu Bwana Yesu. Kama vile Petro alivyokukaribisha kwenye boti yake, leo hii mimi Bwana Yesu ninakukaribisha kwenye maisha yangu. Ingia Bwana Yesu na Roho wako Mtakatifu na ufalme wako Bwana. Ujulikane Bwana Yesu, ujulikane maishani mwangu, ujulikane Bwana Yesu, kuanzia sasa ujulikane Bwana Yesu. Ninakuomba rehema zako na neema yako juu yangu, juu ya maisha yangu yote. Naomba unisamehe popote nilipokukosea, iwe ni kwa mawazo, iwe ni kwa maneno, iwe ni kwa matendo. Na kuomba Bwana Yesu unisafishe kwa damu yako takatifu ya Agano Jipya. Bwana Yesu, ninakukaribisha.
Ninakufungulia mlango wa maisha yangu. Ninakuamini na kukukiri wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na umekufa na kufufuka kwa ajili yangu. Bwana Yesu, asante kwa wokovu wako maishani mwangu. Uzidi kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na Mungu wangu na mkombozi wangu na Mwokozi wangu ni wewe Yesu. Asante kwa kuniokoa. Asante Bwana Yesu. Ninakukaribisha Bwana Yesu, kama Petro alivyokukaribisha kwenye boti yake. Baba, kwa neno lako Bwana, kwa neno lako Petro aliokoka Bwana, kwa neno lako Bwana ulimsaidia kuvuka ule mlima aliokuwa anauona ni mzito. Kwa neno lako Bwana Yesu ukamsaidia wakavua samaki wengi sana. Kwa neno lako Bwana Yesu, nami leo hii Bwana nimekukaribisha kwenye maisha yangu Bwana Yesu. Siku zote uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu katika jina la Yesu. Amen. Amen. Shika kwenye moyo wako. Moyo wako uko upande wa kushoto wa ziwa lako. Shika hapo. Muamini Yesu. Sasa neno la Mungu linasema katika Zakaria 4, tutatafakari ule mstari wa 6 mpaka wa 10. Na wakati tunatafakari huku, mimi kama mtumishi wa Mungu, kuhani wa Bwana Yesu, niliyekombolewa kwa damu ya Yesu na kupewa nafasi hii na Mungu aliye hai, nitatumia neno hili la Mungu kumwambia Bwana Yesu adhihirike kwenye hiyo milima ambayo unaiona kwenye maisha yako, kwenye hiyo bahari unayoiona hakuna njia kwenye maisha yako. Na huyu Yesu aliye njia ya uzima akaweke uzima kwenye kila umauti ambao unaonekana kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Amen. Amen. Zakaria 4 mstari wa 6. Sikiliza kwa makini ninapolisema neno la Mungu, kwa sababu unapolisikia neno la Mungu likaingia kwenye vilindi vya moyo wako, ndipo kufunguliwa kwako. Na neno la Mungu ndilo tunasimama nalo. Na Mungu, kumbuka, alimwambia Yeremia, nipo kuliangalia neno langu nipate kulitimiza. Kwa hiyo Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, muumba wa mbingu na nchi, mwenye utajiri kwa wote wamuitao, yupo kuliangalia neno hili sasa. Amen. Zakaria 4 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema. Sasa hapa Zerubabeli, jiweke wewe sasa, weka jina lako hapa. Hili ndilo neno la Bwana kwa, kama wewe ni Mama Eli unaweka hapa Mama Eli, kama wewe ni John unaweka hapo John, kama wewe ni neno jina lako hapo unaweka, unajiweka wewe, jione wewe hapo, Mungu anasema na wewe. Akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho yangu, asema Bwana Mungu wa majeshi. Kwa hiyo chochote unachokiona mbele yako, haijalishi ni kikubwa kama mlima gani sijui, haijalishi ni pana kama bahari, haijalishi ni maji mengi unayaona, haijalishi ni moto unayoona, neno la Mungu linasema vitaondoka, lakini si kwa uwezo wala kwa nguvu, bali ni kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho wa Mungu ndiye Mungu mwenyewe anasimama juu ya huo mlima. Bwana Yesu apewe sifa sana. Anasimama juu ya hiyo bahari, juu ya huo moto. Amen. Tuombe. Bwana Yesu, ninaliitia jina lako mimi mtumishi wako. Umesema hili ndilo neno lako kwa mtoto wako huyu Baba, ambayo Baba amelisikia na anakubali kabisa ni neno lako, na amelipokea katika moyo wake ya kwamba ni neno lako. Bwana Yesu, umesema si kwa nguvu wala sio kwa uweza, bali ni kwa Roho wako Mtakatifu. Sasa Bwana Yesu, ninakuomba kwa jina lako lenye nguvu na uweza, Kwa mkono wa Roho wako Mtakatifu, mkono wenye nguvu na uwezo mkuu, ulitazame neno lako hili Baba, ukawaguse watoto wako hawa waliojiachilia kwako kutafuta majibu, kutafuta msaada kwako Mungu uliye hai, na kutafuta majibu kwako Bwana Yesu Mungu uliye hai. Tazama Baba, wengi wamekimbia huko na huko kutafuta msaada kwa waganga, kwa wanadamu, kutafuta msaada kwenye vile wanavyoviona kwa wao wanaona vinaweza kuwaokoa. Lakini sisi Bwana Yesu tunajishusha sasa mbele zako, tunahitaji msaada kwako, Mfalme wa amani, uliyesema si kwa uwezo wala kwa nguvu, bali ni kwa Roho wako Mtakatifu. Ninaomba umwachilie Roho wako Mtakatifu sasa, afurike, afurike kutoka utosi mpaka unyayo wetu, kwenye misingi ya maisha yetu, kwenye maisha yetu ya sasa na kesho yetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu wa Mungu, ninakufungulia mlango. Roho Mtakatifu wa Mungu, pita na uweza wako na nguvu zako, maana ni kwa wewe Roho Mtakatifu wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi mwana wa Mungu aliye hai. Na wote tuseme amen. Amen. Zakaria 4 mstari wa 7, neno la Mungu linasema, nani wewe ewe mlima mkubwa mbele ya Zerubabeli? Weka jina lako hapo. Nani wewe? Mungu anauliza mlima, ni nani wewe ewe mlima mkubwa mbele ya Zerubabeli? Utakuwa nchi tambarare. Naye atalileta jiwe lile jiwe la kuwekwa juu kabisa, pamoja na vigelegele vya neema, neema ilikalie. Tuombe. Bwana Yesu, wewe ndiwe Bwana wa neema, tena ndiwe uliyebeba vigelegele vya neema, neema, neema. Kwa neno hili Baba ulioliachilia katikati yetu lililojaa pumzi ya Mungu, ninakuomba Bwana Yesu, Bwana wa vita, usimame sasa juu ya mlima huu mkubwa unaowazuia watoto wako wasifike ulipowakusudia kufika, mlima unaowazuia watoto wako wasipokee ulichowakusudia kupokea. Baba, kwa uwezo wako ukafanye sasa mlima huu kuwa tambarare, ukayeyushe na kuonyesha njia pasipokuwa na njia, kwa kuwa wewe ndiwe Mungu, katika jina la Yesu. Baba, ninakuomba kwa watoto wako hawa, ukakomeshe sauti ya mshindo wa vita sasa. Kusisikike tena sauti ya vilio maishani mwao, wala sauti ya huzuni maishani mwao, katika jina la Yesu, wala sauti ya maombolezo maishani mwao, katika jina la Yesu isisikike maishani mwao, wala sauti ya kushindwa isisikike maishani mwao, kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo Mwokozi, wala sauti ya kukata tamaa isisikike maishani mwao, katika jina la Yesu. Kusisikike tena sauti za kuzimu, wala sauti za wachawi, wala sauti za majini, wala sauti za mapepo, wala sauti za shetani na mawakala wake wote, katika jina la Yesu. Baba, ukakomeshe mshindo wa vita juu ya mtoto wako huyu Bwana, ambaye sasa amejinyenyekeza kwako kutafuta msaada juu ya hiyo milima aliyokuwa anaiona kwenye maisha yake, juu ya hayo maji mengi aliyokuwa anayaona kwenye maisha yake, juu ya mito ifurikayo aliyokuwa anaiona kwenye maisha yake, juu ya moto aliyokuwa anauona kwenye maisha yake. Bwana Yesu, simama sasa. Simama Bwana, simama kwa utukufu wako Bwana. Kusisikike tena mshindo huo wa vita, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, mwana wa Mungu aliye hai. Neno lako lenye kukomesha mishindo ya vita likakomeshe sasa Bwana, katika jina la Yesu. Bali Bwana Yesu, ikasikike sauti yako Bwana Yesu, sauti ya neema, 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 sauti ya furaha na shangwe, katika jina kuu la Bwana Yesu. Wewe uliyesema, ni nani wewe ewe mlima mkubwa mbele ya Zerubabeli, utakuwa nchi tambarare. Neno lako Mungu ukisema ndivyo lilivyo, na hakuna wa kulipinga. Ndivyo linavyoshuka kwenye maisha yetu Bwana, kama lilivyosimama katika ulimwengu wa kiroho sasa, na ndivyo inashuka duniani kwa jina la Yesu, milima ikiwa tambalale kwa neno lako hili Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Na lile jiwe lile uliloliweka juu kabisa pamoja na vigelegele vya neema, neema vinasikika sasa kwenye maisha ya watoto wako kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, hapa duniani kama huko mbinguni, katika jina la Yesu. Na wote tuseme amen. Amen. Zakaria 4 mstari wa 8, neno la Mungu lenye pumzi ya Mungu linasema, tena neno la Bwana likanijia na kusema, mikono yake Zerubabeli imeweka misingi ya nyumba hii, na mikono yake ndiyo itakayoimaliza. Nawe utajua ya kuwa Bwana wa majeshi amenituma kwenu, asema Bwana. Tuombe. Bwana Yesu, kwa neno hili, kila ulichokikusudia kuanza na kukianzisha kwenye maisha yao watoto wako hawa Bwana, ninakuomba kwa msaada wa Roho wako Mtakatifu ukawasaidie Bwana kukikamilisha katika jina kuu la Yesu Kristo. Wewe ndiye uanzishaye, wewe ndiye ukuzaye. Umesema Bwana, ulichokianzisha utakitimiliza we Bwana. Umesema tusifadhaike, tusiogope, kwa maana uko pamoja na sisi mpaka ukamilifu wote. Baba, kwa neno hili uliye mwanzilishi ni wewe Bwana, unayekuza mbegu ikapata kuota, ikapata kuzaa sana na kumzalia kila mmoja matunda. Ukasimame sasa kwenye maisha yao. Kila ulichokianzisha kwa utukufu wako Bwana ukakikamilishe katika jina la Yesu. Ninaenda kinyume na zile roho za kukata tamaa na kuishia njiani. Kwa jina la Yesu ninatamka hakutokuwa na wakuishia jangwani kwa jina la Yesu. Hakutokuwa na wakuishia kwenye bahari ya Shamu kwa jina la Yesu, kwa maana Yesu Kristo umekaa, umekaa, umekaa mbele yao Bwana, ukiwaambia usiogope. Sante Yesu kwa kuwa ni mwaminifu, katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Zakaria 4 mstari wa 10, neno la Mungu linasema, maana ni nani aliyeidharau siku ya mambo madogo? Kwa kuwa watafurahi nao wataiona timanzi katika mkono wa Zerubabeli. Naam, hizi saba ndiyo macho ya Bwana yapiga mbio huko na huko duniani kote. Haleluya. Tuombe. Bwana Yesu, kwa neno hili ninakuomba, maadamu watoto wako wameanza na wewe, ukawafanye wasiudharau mwanzo ulio mdogo pamoja na wewe, na ukawafungue macho yao ya ndani waone mwisho ulio mkubwa uliojaa utukufu wako Bwana Yesu. Bwana Yesu, ninakuomba ufungue macho yao waone mema uliowakusudia yakitimia kwenye maisha yao katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninakuomba ukawafanye kuyafurahia mema yako kwa furaha kubwa itokayo kwako Baba, katika jina la Yesu, furaha ambayo hakuna atakayeweza kuwaondolea katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, asiwepo wa kurudi nyuma wala wa kukata tamaa wala wa kuishia jangwani, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Wote kwa mamlaka kuu ya jina la Yesu ninawatamkia watoto wako wa Bwana, ninawatamkia kwa jina la Yesu wakafike Kanaani hao, kwa kuwa Bwana umesema katika neno lako, maana ni nani aliyedharau siku ya mambo madogo? Kwa kuwa watafurahi na wataiona timanzi, wataiona timanzi Bwana, kwa ajili ya utukufu wako, wakaione timanzi yako Bwana, ukawatimilizie Bwana kwa ajili ya jina lako. Na Baba, utakapowatimilizia Bwana, wakumbushe kukurudishia wewe utukufu na shukrani, wakumbushe kukushukuru wewe utendaye Bwana Mungu mwenye nguvu, uliyetenda jana, unayetenda leo na ndiye utakayetenda na kesho, kwa ajili ya jina lako. Asante Yesu. Amen. Amen. Mathayo 15 mstari wa 13. Neno la Mungu lenye pumzi ya Mungu linasema, Yesu akajibu akasema, na kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa.
Na kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa. Sijui unaona pando gani kwenye maisha yako ambao kabisa moyo wako unakushuhudia hili silo pando la Mungu. Yaani kuna mapando kwenye maisha yako ukiangalia unaona kabisa hili pando silo la Mungu. Mungu hajakukusudia wewe uishi maisha ya huzuni. Mungu hajakukusudia uishi maisha ya mahangaiko. Mungu hajakukusudia uishi maisha ya kupungukiwa, kwa kuwa amesema katika neno lake, sitowaacha wala sitowapungukia kabisa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo kuna mapando kabisa ukiangalia moyo wako unakataa, hili silo pando la Mungu. Amen. Kwa hiyo haijalishi ni pando gani unaliona. Kuna waliokuzunguka unajua kabisa haya sio mapando ya Mungu, kwa sababu yanaleta hasara kwenye maisha yako. Sasa neno la Mungu linasema katika Mathayo 15 mstari wa 13, Yesu akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa. Amen. Tuombe. Bwana Yesu, kwa neno hili lenye pumzi yako, ninakuomba Baba, lisibaki hata pando moja la adui kwenye maisha ya watoto wako wa Bwana. Nyosha mkono wako Roho Mtakatifu wa Mungu, mkono wenye nguvu, ukang'oe sasa kwa jina la Yesu Kristo, na kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa. Shetani na mawakala wako wote msikie haya. Kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa. Malango yote mliopitia kuingiza mapando ambayo sio ya Mungu kwenye maisha ya watoto wa Mungu hao, ninaachilia damu ya Yesu sasa. Ninamwaga damu ya Yesu kwenye hao malango kwa jina la Yesu Kristo. Mapando ya magonjwa ng'oka kwa mamlaka kuu ya jina la Yesu. Mapando ya umauti ng'oka kwa mamlaka kuu ya jina la Yesu. Mapando ya umasikini na giza ng'oka kwa mamlaka kuu ya jina la Yesu. Mapando ya dhambi na uovu na uasi ng'oka kwa mamlaka kuu ya jina la Yesu. Roho Mtakatifu wa Mungu, pita kama Mungu moto lao sasa, kama Mungu moto lao Bwana, teketeza kila ambacho sio cha kwako kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, mwana wa Mungu aliye hai. Na yale ambayo ya kwako Roho wa Bwana Yesu yakang'ae sana na kuzidi kung'aa yanapopita kwenye moto wako sasa, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Imo nguvu, imo nguvu damuni mwa Yesu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa. Mapando ya huzuni ng'oka kwa mamlaka kuu ya jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Mapando ya maamuzi ya udanganyifu ng'oka kwa mamlaka kuu ya jina la Yesu Kristo Mwokozi, mwana wa Mungu aliye hai. Mapando ya maneno yaliyotamkwa kuharibu maisha ya watakatifu wa Bwana ng'oka kwa mamlaka kuu ya jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo Mwokozi nabatilisha hayo maneno yaliyosimama juu yako ili kuyasimamia maisha yako kuyaharibu, ninayafuta kwa damu ya Yesu. Hayatosimama katika ulimwengu wa kiroho wala kwa mwili. Kwa mamlaka kuu ya jina la Yesu nabatilisha hayo mapando kwa damu ya Yesu Kristo Mwokozi, mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, mwana wa Mungu aliye hai. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni Mungu mwaminifu. Umesema utakaa juu na vitasikika vigelegele vya neema, neema, neema. Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi natamka sasa vikasikike vigelegele vya neema, neema, neema kwenye maisha yako, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, mwana wa Mungu aliye hai. Asante Yesu kwa kuwa umetusikia, nasi tumeomba kwa jina lako takatifu. E Mungu, nakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Hakuna gumu kwako Bwana, hakuna gumu kwako Yesu, hakuna gumu kwako. Haleluya. Hakuna gumu kwako Yesu, hakuna gumu kwako. Ulitembea juu ya maji Yesu, hakuna gumu kwako. Wafanya njia pasipo na njia Yesu, hakuna gumu kwako. Minyororo inakatika Yesu, hakuna gumu kwako.
Kuta za gereza zatikisika. Yesu, hakuna gumu kwako. Haleluya. Hakuna gumu kwako Yesu, hakuna gumu kwako. Haleluya. Wote tufungue vinywa vyetu kumshukuru Mungu. Ametenda. Amen. Ametenda. Kwa utukufu wa jina lake ametenda. Amesema hivi ndivyo litakavyokuwa neno langu, likishuka halitanirudia mimi bure, asema Bwana. Limeshuka, halimrudii Mungu bure, linatenda sasa. Tufungue vinywa vyetu kumshukuru Mungu. Baba, nasema asante kwa kuwa umefanya. Umefanya kuliko fahamu zetu na akili zetu. Kwa kuwa umesema katika neno lako, kabla hatujaomba umetusikia, na tunapoanza kuomba umetujibu. Mungu uliye mwaminifu ni wewe Bwana. Asante kwa nafasi ya upendeleo uliotupa kwa ajili ya utukufu wako. Hakuna gumu kwako Bwana. Baba, ninakushukuru kwa kuwa umefanya. Umefanya kwa ajili ya jina lako. Umetenda sana Bwana. Jina lako litukuzwe na lihimidiwe milele. Sifa na heshima na utukufu na shukrani vyote ni vyako Bwana. Sante kwa kuwainua watoto wako Bwana. Sante kwa kuwaponya na kuwategemeza kwa upya. Sante kwa msamaha wa damu yako takatifu Bwana uliopita kwenye maisha yetu. Sante kwa wokovu wako kwenye damu yako Yesu. Msamaha wa damu yako kuna ukombozi, kuna kufunguliwa, kuna kuwekwa huru. Sante kwa maana ile mauti imeondoka kwenye maisha yao. Milima yote imeyeyuka Bwana, kwa jina lako takatifu. Fanyai njia pasipokuwa na njia. Sante kwa njia ambayo Bwana umewaonyesha Bwana, mawazo yao na maneno yao na matendo yao Bwana. Sante kwa kuwa Bwana anapata kibali mbele zako sasa. Sante kwa maana hakuna tena njia za majuto maishani mwao. Yesu, umefanya kwa ajili ya jina lako, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, kupitia ibada hii mwili wako Kristo ukazidi kukamilika katika jina la Yesu. Kazi ya huduma ikazidi kutendeka kwa jina la Yesu, na kila kiungo ambao ni hawa watoto wako Bwana kikakae sehemu yake na kufanya kazi yako, kwa maana wako huru sasa Bwana kuifanya kazi yako kwa ajili ya utukufu wako. Asante Yesu, ninayafunga malango yote ya adui kwa mamlaka kuu ya damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Malango aliyokuwa anayapitia shetani na uhalali wake wote umeondoka, nami ninafunga hayo malango kwa damu ya Yesu, na utukufu na heshima zote na mamlaka zote tunakurudishia wewe. Asante Yesu, ninafunga roho za visasi na mijilipiza kisasi, hazitokuwa na mamlaka juu yetu wala juu ya eneo lolote la maisha yetu. Kwa utukufu wa Mungu ninaifunika ibada hii katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, na kuendelea kuikabidhi kwenye mikono ya Roho Mtakatifu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Tumshangilie Bwana. Tumshangilie Bwana Yesu. Mwambie Yesu asante, umenitendea. Na Mungu akikupa kibali, karibu tujifunze neno la Mungu kupitia namba hizi: jumlisha 255 718 293144, na namba nyingine ni jumlisha 255 769 145925. Damu ya Yesu ikufunike. Amen.